Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea leo na tafsiri ya Qur'ani, bado tungaliki kwenye Surati al-Baqara. Tuko kwenye darsa la nne leo. Kwenye Surati al-Baqara tumefika aya ya 5. Allah tabaraka wa taala anatusimulia katika Surati al-Baqara, anatuambia innal ladhina kafaru sawaun alayhim a'andhartahum innal ladhina kafaru sawaun alayhim a'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Aya 6. Hakika makafiri yote ni sawa, makafiri yote ni sawa. A'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, waonye usiwaonye hawataamini. Aya 7, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah amepiga mihuri kwenye roho zao na kwenye masikio yao. Akaanzia roho kisha masikio. Wa ala absarihim ghishawa, kisha akazungumzia macho. Roho zao ziko na mihuri na pia hata kwenye masikio yao kuna mihuri. Wa ala absarihim ghishawa, macho yao yako na pazia, macho yao yako na ukingo. Walahum adhabun adhim, na wana adhabu kali. Aya 8, wa mina nnasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wako watu wanasema sisi tumemwamini Mungu hata na siku ya Kiyama tumeamini, wama hum bimu'minin, lakini uhakika wa mambo waongo, sio waumini. Aya 9, yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamdanganya Allah na waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum, na uhakika wa mambo wanadanganya nafsi zao, hawadanganyi isipokuwa nafsi zao. Wama yashurun, lakini wao hawahisi. Kwa hiyo sasa, aya 10, fi qulubihim marad, kwenye nafsi zao kuna magonjwa, ni wagonjwa. Fazadahum Allahu marada, na Allah akawazidisha ugonjwa. Walahum adhabun alim, pia wana adhabu kali. Kwa nini? Bima kanu yakdhibun, kwa sababu waongo. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, ukiwaambia acheni kufanya ufisadi, acheni kufanya uharibifu, qalu innama nahnu muslihun, nasema sisi ni wenye kusuluhisha. Hizo zote ni alama za wanafiki Allah anazitaja katika hizi aya. Mtu ambaye anafanya kitu kibaya, ukimkataza anakataa kwamba mimi niko nafanya kitu kizuri, huyo ni alama ya unafiki. Ni watu wenye kujipiga kwenye kifua, watu wenye kujipiga kwenye kifua na kuonyesha kama wao ni wazuri, na vitendo vyao vibovu hawakubali, vitendo vyao vibaya hawavikubali. Ni ugonjwa wallahi. Ni vizuri ujue kama mimi niko na dosari fulani, hii ndio dosari yangu. Sababu hiyo inakuwa ni vyepesi kujikosoa. Lakini wewe vibaya unavyofanya unaona ni vizuri, hiyo ni hasara na alama ya unafiki. Aya ya 12, ala innahum humul mufsidun, Allah na waongo kabisa, hao ndio mafisadi wakubwa. Walakin la yashurun, lakini wao hawahisi. Hapa kidogo hapaeleweki. Watu wa elimu wanakuambia haiwezekani mharibifu akafanya uharibifu hajui, kisha tukamwita mharibifu. Haikubaliki. Mtu ambaye hajui kama yuko na haribu, kumwita ni mharibifu tutamkosea. Sasa hapa tutahitaji al-Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi atushareheshe aya 13. Wa idha qila lahum aminu, ukiwaambia waamini kama amana nnas, kama jinsi watu waliamini, qalu anu'minu kama amana sufaha, wanasema sisi hatuwezi kuamini kama mapumbavu. Ni kina nani hao wanasema hivi? Tutahitaji kuwajua. Eti hatuwezi kuamini kwa sababu walioamini mapumbavu, wajinga, wasiojielewa, wapungufu. Ala innahum humu sufaha, Allah ambia wao ndio wapumbavu, wao wasioamini ndio wajinga. Walakin la ya'lamun, lakini wenyewe hawajitambui. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wanapokutana waumini wanasema sisi ni waaminifu wana. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakikutana mashaitani wao wanasema sisi pamoja nao. Mashaitani kina nani? Innama nahnu mustahzi'un, wanasema wale Waislamu tulikuwa tunawakejeli. Allahu yastahzi'u bihim, Allah anawakejeli yeye. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na akawaendeleza katika ufisadi wao na katika upotovu wao wakitapakaa. Aya 16 ya mwisho kwa leo, ulaika alladhina ishtarau dhalala, hao ndio walifanya biashara wakanunua upotovu, bilhuda, wakauzisha uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, hiyo biashara hiyo haiwezi kuendelea, haiwezi kupata faida. Wama kanu muhtadin, na hawawezi ku. Ni kama mfano unafanya biashara, unampa mtu pesa anakupa mawe, au unampa mtu pesa anakupa mchanga. Angekupa nguo, angekupa vyakula, sawa. Anakupa mchanga, mchanga kila mtu anaweza kuokota, udongo kila mtu anaweza kuokota. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema katika hizi aya, Allah tabaraka taala, ukichunguza kuanzia mwanzo wa Bakara mpaka katika hii aya 16 utakutana Allah ametaja sampuli tatu. Ameanzia kundi la kwanza, kundi la waumini, kisha leo tumechakachua kundi la waumini kwa darasa zilizoisha. Leo anataja kundi lingine libaya la wavurugaji, innal ladhina kafaru sawaun alayhim, makafiri kwao ni sawasawa. Aandhartahum, watolee mawaidha, am lam tundhirhum, hata uache basi, wewe wenyewe wananoma, hawahitaji mawaidha yako, utoe uache, utajiju. Hao ni wanafiki, hao ni makafiri, afwan, makafiri. Allah tukinge wallahi na hii hali. Kuna watu hawaulizwi, hatuulizwi sisi, mtajiju. Iwa kuna dura zipo zinauzishwa, Yani kuna lulu za akhira zinatolewa, watu wanaambia hizo lulu zenu mkazipike msoni, hatuzihitaji. Mawaidha watu wanahitaji, kila mtu wa kivyake. Lakini ingelikuwa ni dunia tungeshindana. Kwa nafasi ya wako nagawa pesa nzuri, watu tungepigania zile pesa na tungekuwa wengi na tukajaa. Lakini ikiwa ni pesa za akhera, kila mtu anakuambia mimi nafanya kivyangu, na ukichunguza vizuri hafanyi kivyake. Tumsikilize Al-Qurtubi anasema, lamma dhakara almu'minina wa ahwalahum dhakara alkafirina wa maalihim. Allah tabaraka wa taala alipotaja waumini na hali zao, ilibidi afike anataja makafiri na mafikio yao na matokeo yao na mwisho wao. Ama Ibn Kathir akasema Allah katika hizi aya 16 mwanzoni wa Suratul Baqara kataja kundi tatu, kundi la waumini na kundi la wanafiki. Kundi la waumini akalitaja kwenye aya 5, kisha kundi la makafiri akalitaja kwenye aya 2. Panabakia ngapi? Aya 16. Kundi la waumini akalitaja kwenye aya 5. Kundi la makafiri akalitaja kwenye aya 2. Mabaki ngapi? Ikhtalafa ulama, ulama wametofautiana. 9. Kumebaki aya 9. Ni watu gani wametajwa kwa aya nyingi? Wanafiki Allah alitaja aya nyingi kwa sababu wanahitaji kufichuliwa, kwa sababu habari zao ni nzito. Kama hautawajua wanafiki, wanaweza wakakumaliza, watakuchonganisha wewe na mtu wako ambaye ni muhimu. Ibn Kathir anasema sababu nuzuli hii aya hizi mbili, ya 6 na ya 7, eti kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahrisu an yu'mina jami'u nnas wa yutabi'uhu ala al-huda فأخبره الله تعالى أنه لا يؤمن إلا من سبق له من الله السعادة في الذكر الأول ولا يضل إلا من سبق له من الله الشقاوة في الذكر الأول. Wale ambao ni makafiri sawasawa, uwaonye usiwaonye, hawatoamini. Je, hii aya si inakata nguvu watu waje wa mawaidha? Ibn Kathir anasema sababu ya kushuka hii aya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhushiwa Qur'an alikuwa kama ni maneno mazito, maneno ya Mungu, kila mtu ataamini, hakubali kwamba inawezekana mtu akathubutu kukataa maneno ya Mungu. Yeye alikuwa kama watu wote watasilimu na watu watakubali. Mtume akawa anafanya juhudi kabisa kuifikisha Qur'ani, kupoteza muda wake, kupoteza nguvu zake, anahakikisha ifike Qur'ani. Anashangaa Mtume, kwa nini wengine hawaamini? Ndio Mtume akafanya mpa, ndio Allah akafanya mpa kifua kipana, akampa pole, akamwambia sasa nikwambie, kuna watu hawawezi kuamini kwenye kitabu cha kwanza hicho cha Lauhul Mahfuz, wameshaandikiwa kama hao makafiri, hawatathubutu kuamini.
Kwa hiyo usisumbuke, wewe fikisha jinsi ulivyoamrishwa kufikisha, usizidishi, usijinyime. Yaani usitaki watu wote waamini, usitaki watu wote wawe wacha Mungu. Na ndio maana kwenye Qur'an sehemu nyingine nyingi Allah akamwambia maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia katika sura Yunus, innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, watu ambao wameshahakikiwa na kauli ya Allah hawawezi kuamini. Yaani kuna watu ambao Allah ashakatoa kalima, hawa ni motoni, hata ufanye aje hawawezi kuamini. Kisha Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau jaatuhum kullu ayatin hatta yarau al'adhab al-alim, hata waletee dalili zote na ushahidi wote hawawezi kuamini mpaka siku ataingia kwenye adhabu kali. Hizi aya zinawapa maduati kifua kipana, zinawaambia wewe fikisha tu, sio lazima ukusikie. Bali kwa wana wa kitabu Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak, wajilie na aya zote unazotaka, alama zote, hawatafata kibla chako. Ai man kataba Allahu alayhi shaqawa fala mus'ida lahu waman adallahu fala hadiya lahu fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat waballighhum risala, waballighhum risala. Eti ambaye Allah ameshamwandikia kupotea hakuna atakayemuongoza, na ambaye Allah ameshamwandikia, yani ambaye Allah amemwandikia maisha mabaya hakuna mtu ambaye maisha mazuri. Kwa hiyo nafsi yako usihasiriki na usiumizi nafsi yako, wefikisha. Faman istajaba laka falahu alhadhu alawfar, atakaye kujibia na kuitikia dawa yako ana bahati kubwa. Waman tawalla fala tahzan alayhim, na mtu mwenye atapinga usihuzuniki. Fa innama alayka albalaghu wa alayna alhisabu, wewe kufikisha sio walipa. Innama anta nadhir wallahu ala kulli shay'in wakil, wewe ni mfikishaji na Allah tabaraka wa taala kwenye kila kitu yeye ndo msimamizi. Wewe kazi yako ni kufikisha tu. Hizi aya zimeteremkia kina nani? Ni kina nani hawa ambao Mtume swalla sallam aliwafikishia hawamsikii mpaka aya zikateremka? Lakini Suratul Baqara sio ya Maka, kwa sababu Quraysh ilikuwa Maka, Mtume hapa alishakuwa Madina. Tumsikie Al-Qurtubi. Al-Qurtubi anasema kwanza, innal ladhina kafaru, makafiri wa kina nani? Anasema Al-Qurtubi, al-kufru iko na maana, neno ukafiri liko na maana hapa, la kusudiwa dhiddu al-iman, kinyume na imani. Wakad yakunu bimaana juhud an-ni'ma wal ihsan, na kuna wakati ukafiri unakuja kwa maana ya kupinga neema na uzuri, inaitwa kufuru neema, kukufuru neema. Na ndio maana pako kauli ya Mtume swalla sallam alipotoka Isra na Miraj, aliwakusanya wanawake, akawaambia wanawake, sikilizeni. Na kwenye hadithi ya kusufu, kupatwa mwezi au jua, Mtume anakusanya wanawake akawaambia, waraaitu nar falam ara mandharan kalyawm qat afdha, wanawake, nimeona moto siku huwa sijawahi kuona sehemu inatisha kama moto. Waraaitu akthar ahliha nisa, nikawaona wengi motoni wanawake.
Qila bima ya Rasulullah, wanawake akamwambia kwa nini sasa sisi ndio tunabaguliwa? Qala bikufrihim. Mtume sasa akamwambia sababu ni makafiri. Qila ayakfurna billah, wanawake pia wanakufuru Mungu. Qala yakfurna al-ashira. Sio kumkufuru Mungu. Tatizo la wanawake wanakufuru ujumba. Wayakfurna al-ihsan, na wanakufuru wema. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khayran qat. Wanawake wengi waliumbiwa hivi, wewe mfanyie uzuri, mpe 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 mpe, siku ataona dosari ya kukuchoka na kutema na kutapika, atakwambia sijawahi kuona lizuri kwako hata limoja, yaani sijui kwako lizuri hata limoja. Jamaa, yaani mimi ndio nikufanyia mambo yote mazuri, mimi nimeokoa familia yako, mimi nimekuhudumia mpaka ukanenepa ukapendeza, kweli leo nakataa yote. Usishangae, hivyo ndio Mungu alivyoumba wanawake. Kwa hiyo sio wewe utaki kupiga mpaka unapiga pesa sasa kula, wewe vumilia tu, sema qadara Allah wa ma sha'a fa'al. Mungu alipanga ndio yanatokea, vumilia. Usikunje ngumi ukataka kupigana karate. Karate nenda ukazisome, kuna sehemu wanafundisha karate, lakini hapana kupigana na mke wako. Kwa hiyo hii ni katika maana ya ukafiri. Lakini sasa hao walioteremkiwa na aya kina nani? Qurtubi anasema واختلف العلماء في تأويل هذه الآية فقيل هي عامة ومعناها الخصوص في من حقت عليه كلمة العذاب. Ulama wametofautiana kuhusu hii aya kina nani imewashukia. Baadhi wakasema hii aya inawahusu wote wenye hizi tabia, lakini maana inawahusu makafiri wote. Lakini mbona sio makafiri wote ambao ukiwatolea mawaidha ni sawasawa na kutowatolea? Pako makafiri ukiwatolea mawaidha wanazingatia na wanasilimu, na hata kama wasilimu wanaathirika wako hao makafiri. Mpaka mimi niwahi kukutana na mmoja wao, alikuwa ashakuwa mtu mkubwa kwa watoto wa karibu, ashakuwa mzee sana, akaniambia wallahi, ndio unasema ni kweli, lakini sasa nishakuwa mtu mkubwa, yaani hiyo miaka yote nimeishi niko Mkristo, eti hivi sasa nafika kwenye 70 ndio ni silimu. Hata huyo Mungu naye hata kubaleta huyo Mungu hata kubali, akanikatalia, hata kubali, usidanganye. Miaka yote 70 afanya makosa hivi, nataka kujifia hivi, ndio ni kweli wewe Muislamu, sijui nabatiza siku ngapi, ni wiki mbili, siku tatu, ni silimu, asha Mungu tena nikubalie. Mungu ni Ghafuru Rahim. Lakini kumbe maskini bibi yangu huyo Allah amekuwa ameshamwandikia sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hatuamini. Akafa kwenye kafiri bibi mzamama. Kwa hiyo hatari sana. Hii aya inawahusu wale ambao wamekufa kwa ukafiri. Wasabaka fi ilmi llahi annahu yamutu ala kufrihi. Anaendelea anasema arada Allahu ta'ala an ya'lam anna fi nnas man hadhihi haluhu duna an yuayyina ahada. Allah anataka katika hizi aya watu wajue au mtume ajue sallallahu alaihi wasallam kwamba katika watu pako ambao hali yao ni hii, watakufa tu wako hivyo, ingawa Allah hakutaja majina. Waqala Ibn Abbas wal-Kalbi, Ibn Abbas na Imam al-Kalbi anasema, al-Kalbi ni familia yake, sio jina lake, kwenda kumpanga mtu wake Kalbi. Nazalat fi ruusi al-yahud, anasema hii aya imeteremka kwa vichwa vya Mayahudi. Nasikia, kwa sababu Bakara imeteremka wapi? Madina. Minhum Huyay ibn Akhtab wa Ka'b ibn al-Ashraf wa nudharauhuma. Hao vichwa miongoni mwao wako Huyay ibn Akhtab. Mnamjua Huyay ibn Akhtab eh?
Huyu ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake na nani? Katika wake za Mtume Safia, babake na Safia. Huyu Mtume alimchinja, kachinja pale Madina, kachinja. Sio munafiki, huyu Myahudi, huyu ni Myahudi kabisa. Na Ka'b ibn Ashraf, unamjua Ka'b ibn Ashraf? Hizi aya tumezisoma leo kwenye juzu la 4. Kuna sehemu tumesema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghuti wa yaquluna lilladhina amanu haulai ahda min alladhina wa yaquluna alladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Ni huyu jamaa. Hizi aya maana yake hivi, Allah anaambia Mtume, unawaona wale waliopewa elimu. Allah anakubali kama Wayahudi waliwapa elimu, utu nasiba min alkitabi yu'minuna biljibti, lakini wanaamini kinyume na Allah. Wayaquluna lilladhina amanu, wanawaambia, wayaquluna lilladhina kafaru, wanaambia makafiri, haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa ndio walioongoka kuliko Waislamu. Ni baada ya vita ya Badri, baada ya vita ya Badri Waislamu. Ibn Kathir atuelezea kidogo kuhusu hizi aya, lakini nikwambie kidogo kwa kifupi ni kwamba baada ya vita ya Badri, kwanza Mtume alipofika Madina sallallahu alaihi wasallam, anatoka Maka, Waislamu walikuwa na nguvu. Aliyekuwa na nguvu ni mheshimiwa ni Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay bin Salul. Walikuwa na mheshimiwa ni Khazraj na Ausi, wote wana mheshimiwa. Yeye alikuwa katika kabila la Khazraj, na walikuwa katika mikakati ya kumpa uongozi. Lakini Mtume alipofika sallallahu alaihi wasallam akaona hawezi kumpa mtu awe kiongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamnyang'anya uongozi wakampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hicho kipindi kwa sababu Waislamu wakawa na nguvu, wakawa wanatia dosari Waislamu. Lakini baada ya vita ya Badr Waislamu walikuwa na nguvu, ikabidi wakaingia kwenye Uislamu sio kwa kuutaka, kwa kuupenda, kwa kuamini. Wakaona Uislamu ushakuwa na nguvu kwa kuogopa hawa kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Kwa hiyo pakawepo watu, hiyo ilikuwa ni baada ya vita ya Badr. Kwa vita ya Badr. Waislamu waliposhinda nguvu, watu wakaogopa kuukhalifu Uislamu. Ka'b bin Ashraf akasubutu kwenda Maka kuwakusanya washirikina waje kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kina Abu Sufyan ni wa Quraish, ni watu wako wawazi sana, wakasema tukuulize, sisi tumemshangaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayoyasema ndio mnasema, anasema yeye ni mtume na Mungu akubali kama mko na mtume wenu ni Musa. Sisi tukubali hayo. Anasema kwamba kuna maneno yanatoka mbinguni na nyinyi mnasema kwamba kitabu chenu kutoka mbinguni Taurati. Sasa mbona unatoka kule kwake unakuja huku kwetu? Tunataka tukuulize, sisi na Muhammad wanani kwenye haki? Kwa sababu yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto miongoni mwetu, alikutana wazee wako na heshima zao na mienendo yao, kawa khalifu, kawapiga vita. Unasemaje? Kama mweye uko sawa, niko okay, yeye yuko kwenye makosa na yeye anajua vizuri, ndio maana Allah akamtia dosari, amepewa elimu, anajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye haki, lakini baina yao kwako mzozo wa kibinadamu wa kidunia. Wallahi, hiyo ndio siri ya Mungu ametupa. Subhanallah, subhanallah. Tumuombe sana Mungu dua atupe uongofu, tufuate uongofu kama uongofu. Tatizo la watu jinsi walivyo, watu ukikoseana na mtu na haki ambayo anaita kwayo hauikubali tena. Ndio tumeumbwa watu fulani, mimi na yeye tumegombana kwenye kitu cha kidunia, na mawaidha yake siyakubali. Kristo ndio, isipokuwa watu wadogo ambao Allah anakuacha Mungu. Ukimtazama Ka'b al-Ashraf ni hivi, tatizo yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio la dini. Anajua kwamba dini ya Muhammad ni kweli, anajua kwamba yenye Muhammad anaita ni kweli, lakini tatizo ni kwamba wao ndio walikuwa ni wamufti, walikuwa ni wa mashehe pale Madina, wanaheshimika. Mtu ukiwa na shamba lako ukitaka kutoa zaka unamfuata yeye, anakwambia leta zaka ni kiwango, unampa yeye, anakula na familia yake, kama atatoa kidogo hivyo. Kama kisa Allah anasema kwenye sura Al-Baqara akasema, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru. Walikuwa wanatoa fatwa, wanaambia Waarabu Maka, jamani, atakujaga mtume wa mwisho wenyewe kwa atakuwa wa kwao, kwa sababu wa mitume wote walikuwa ni wana wa Israeli pale nyuma ya mitume wengi pale, kuanzia wakati wa Musa, Haruna, Daudi, Suleimani, Zakaria, Yahya, Isa, walikuwa ni Eliasa, walikuwa ni Waisraeli. Wakajua basi na huo Musa atakuwa ni wa kwetu, wakaambia akijaga mtume wetu tuwapige. Kwa kifupi, wakati na Ka'b al-Ashraf walikuwa pale ni bwana mkubwa, kama mtume anakuja kuwafunika wote, watamaliza. Sasa tazameni bifu nyingi zinapokuwa, utatazama chanzo ni maslahi ya kidunia. Inaomba uchamungu sana mtu fulani akutolee maslahi yako ya kidunia, maziwa yako mdomoni, kisha umvumilie uendelee sambamba. Inaomba uchamungu wa hali ya juu na ikhlasi. Ukimwonaga mtu kwa hiyo hali, mshuhudie uchamungu shehe, na muombee dua Allah amtimizie kwenye kheri. Ka'b al-Ashraf akawa hataki kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kidogo. Wakati huyo sio yeye, huko anazungumzia Abu Jahl, huyu ni Ka'b al-Ashraf. Babake Sufyan Huyay bin Akhtab. Ka'b al-Ashraf aliuliwa, ndio aliuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mali ni nani atanitosheleza na Ka'b al-Ashraf? Masahaba wawili wakasema sisi, akiwepo Muhammad bin Maslama. Wakaambia Mtume, lakini kwa sharti utukubali tukuseme vibaya. Sasa wengine mgonjwa sasa au kila kitu. Ka'b al-Ashraf alikuwa iko ngome yake pale Quba, ndipo Wayahudi walikuwa. Lakini sasa Mtume anatuma watu waende kumuua, wataingia kwenye ngome yake, itabidi waingie kwa uongo, na ili wamakinike kumpata Ka'b inabidi watumie uongo, wamtie dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni dalili ya kujuzu kutumia uongo kwa maslahi, na ndio wakastadili hiyo dalili baadhi yao kwamba kujuzisha hizi filamu za wanacheza za kidini, za kidini, wanakuwa paka kumkufuru, kuna paka maneno ya ukafiri, wanasema dalili ni haya hichi kisa. Kwa kifupi, Ka'b al-Ashraf na Huyay ibn Akhtab, kuna siku inshallah tutakuja kuzungumza walikufa vipi, lakini leo sio habari zao. Na Ka'b al-Ashraf, Ibn Ashraf nimewahi kumtaja kwenye darasa za aqida ambazo zina siku nyingi. Almuhim, Imam Qurtubi anasema hizi aya zimewateremkia hawa. Mtume akamwambia hawa wazee hawa, acha kujihangaisha, hawa hawezi kuamini, hawezi kuamini hata ufanyaje. Ndo Allah akasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah alipiga mihuri roho zao na masikio yao na macho yao. Al-Qurtubi anasema Allah kwenye Qur'ani amezisifia roho za makafiri sampuli 10, akasema bil khatmi wat-tab'i wad-dhiq wal-marad wal-ray wal-maut wal-qasawa wal-insiraf wal-hamiyya wal-inkar. Hizi ni sifa 10 kwenye Qur'ani. Allah amesifia nafsi za makafiri, akasema al-khatm, zimepigwa mihuri, wat-tab'a, yani zimetengenezwa au zimekaziwa, na adhiq ni finyu, almarad ni gonjwa, arrain ziko na dosari, almaut zimekufa, alqasawa ni ngumu, alinsiraf ni zenye hazitaki zinakimbia, alhamia zinafata ushabiki na ukabila, walinkar zenye kupinga. Aya ya kwanza Allah akasema qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun, roho zao ni zenye kupinga, ni watu kwa kiburi. Ama kufata kabila akasema idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya, wako na mambo ya kufuata ukabila. Alinsiraf, yani maana yake wanafuata mtu wa kwao, ndio maana walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu sio wa kwao. Thumma ansarafu sarafa Allahu qulubahum biannahum qaumun la yafqahun, wanakataa kusikiza maneno ya Allah, Allah ataepusha roho zao na hawatafahamu. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, roho zao ni ngumu, hazisikii utajo wa Allah. Thumma qasat qulubuhum, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha roho zenu zikawa ngumu. Mauti, aw man kana maitan fa ahyaynahu, mtu ambaye alikuwa ni maiti tukampa uhai. Inama yastajibu alladhina yasmauna wal mauta yab'athuhum Allah, wenye kukusikia na wenye kukuitika ni wenye kusikia, lakini waliokufa Allah atawafufua. Manake kuna watu duniani wamekufa. Arrai kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, roho zao zina ukingo kutokamana na mambo wanayoyafanya. Fi qulubihim marad, hizi aya zetu, katika roho zao kwa ugonjwa. Hizi zote ni sampuli za roho za makafiri. Waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqa haraja, Allah akitaka kumpoteza mtu anajalia roho yake na kuwa finyu. Waqala fi tab' fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, roho zao zikapigwa muhuri hawaelewi. Bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, bali Allah alipiga roho zao muhuri. Waqala fi lkhatmi khatama Allahu ala qulubihim, Allah tabaraka wa taala alipiga mihuri roho zao. Katika hii aya, fi hadhihi alaya adalla dalilun wa awdah sabil ala anna Allah subhanahu khaliqu alhuda waldalal walkufr waliman. Al-Qurtubi anasema katika hii aya pako dalili kwamba Allah ndiye aliyeumba uongofu na upotofu na ukafiri na imani. Mpaka Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika hizi aya aliwatia dosari watu walioshiki wanaokataa kwamba Allah tabaraka taala hapotezi na haongozi. Akasema waqad aqnaba az-Zamakhshari fi taqrir ma raddahu Ibn Jarir hahuna وتأول الآية من خمسة أوجه وكلها ضعيفة جدا، وما جراه على ذلك إلا اعتزاله. Zamakhshari ni katika ulama wakubwa, Lakini alikuwa katika ulama wa lojiki. Hii aya hii alibadilisha uwenje wake, sababu iko wazi sana kwa chama cha Qurtubi, iko wazi sana kwamba Allah ndo aliumba uongofu na upotovu na ukafiri na imani. Maanake Allah, mtu akikufuru na mtu akiamini, na Allah ndo alimuongoza. Akatoa dalili tano za kuonesha kama Allah hapotezi. Ibn Kathir akamradi, lakini Qurtubi akuashiria anasema fa'tabiru ayuha as-sami'un wa ta'ajjabu ayuha al-mufakkirun min uquli al-qadariyya al-qailina bi khalqi imanihim wa hudahum. Oneni maajabu hizi aya zilivyo wazi, enyi watu wenye kujifikiria, akili za wenye kupinga makadara wanaosema kwamba mwanadamu ameumba imani yake na uongofu wake. Wanasema hivi, wewe ukiongoka, Allah ameumba uongofu, ndio ameumba. Ukipotea, sio Allah ameumba upotofu, ni wewe ndio ulijiumbia. Subhanallah. Mpaka leo wao watu wako ndio wako wengi. Kwambia watu kama Allah ndiye anapoteza na anaongoza, akaambia haiwezekani. Watu wengi wako hivi, hakubali wakubali. Watu wa logic. Az-Zamakhshari alikuwa ni allama, alikuwa ni alim, lakini chama cha Sheikh wetu Abdul Muhsin Al-Abbad anasema alikuwa anaficha bid'a yake kwenye lugha yake, kwa mtu wa lugha sana, atumia ujanja wa kilugha kuficha bid'a. Kwa hivyo katika Uislamu Allah ameanzia roho, ametaja vitu vitatu: roho, masikio na macho. Fihi dalilun ala fadli alqalbi ala jamii aljawarih, nasema Qurtubi. Katika hii aya kuko dalili kwamba roho ni bora kuliko vya kubakia vyote katika mwili. Walqalbu lilinsani wa ghairihi, na roho ni ya mwanadamu na kinyume na mwanadamu, na mnyama roho yake inaitwa hivyo. Wa khalisu kulli shay'in wa ashrafuhu qalb, kila kitu ambacho ndio muhimu nyeti kwenye kila kitu kinaitwa roho. Falqalbu mawdi'u alfikr, roho ndio sehemu ya kujifikiria. Wa huwa fil asl, akaendelea zungumza asili ya roho, maana yake ni kitu cha kubadilika badilika. Ndio maana akaimba mshairi, masummiya alqalbu illa min taqallubihi fahdhar ala alqalbi min qalbin wa tahwili. Mshairi anaimba, roho haikuitwa ni roho katika lugha ya Kiarabu isipokuwa sababu ya kubadilika badilika. Kwa hiyo jitahadhari sana na mbadiliko wa roho, sijiachii tu hivi hivi. Roho ni hatari sana. Qurtubi akasema ndio maana Mtume swalla sallam pamoja na kuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua dua alikuwa anakithirisha kiomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha roho ithibitishe roho yangu kwenye dini yako. Kwani kwa sababu mathalu alqalb mathalu risha, mfano wa roho ni mfano wa nyoa, nyoa la kuku uliache sehemu hautalikuta, itakuwa linapeperuka peperuka, au karatasi katupie nje, katakuwa kanapeperushwa na upepo. Na roho ndio jinsi ilivyo. Kwa maana Imam Qurtubi anasema fa idha kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaqulu huma azimi qadri wa jalali mansibihi fanahnu aula bidhalika iqtidaan bihi. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na utukufu wake Na sehemu yake nzito alikuwa anakithirisha hii dua, Allahumma ya muthabbit alqulub thabbit qulubana ala taatik. Vipi sisi leo kumcha Mungu, kesho umebadilika. Leo kwenye matarawih, kesho kwenye abwati. Leo uko mtu madarasa, kesho unachukia madarasa. Leo uko mtu mwenye kupenda mashehe, kesho uko mtu mwenye kuwatukana mashehe. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i wa qalbihi, jueni kwamba Allah ana uwezo wa kumtenganisha mtu na roho yake. Na katika mambo mazito sana kwa Uislamu ya hatari kwenye roho ni kujitahidi kuacha kufanya madhambi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna rajula la yasduq fatunkatu fi qalbi nukta bayda, mtu akisema ukweli kwenye roho yake anapigwa nukta nyeupe. Wa inna rajula la yakdhib alkadhba fayaswad qalbu, na mtu akisema uongo roho yake inaenda na kuwa nyeusi. Hii hadithi inaonyesha kwamba vitendo vya mwanadamu ndio vinakuwa sababu ya roho kubadilika. Kwa hiyo usirahisishe kufanya madhambi eti nitatubia. Ukifanya dhambi ile roho yako inapigwa tonya leusi. Kadiri unaenda unafanya madhambi ndio gisi inaenda inapigwa tonya leusi mpaka roho yote inakuwa nyeusi, inakuwa la yaarifu maarufan wala yunkiru munkara, inakuwa haioni ubaya kwenye jambo libaya. Yeye inaona kama mambo yote ni sawa sawa. Ndio maana Mtume akasema tu'radu alfitan ala alqulub kalhasir udan uda, fitna inaletwa kwa mtu kana kwamba ni mkeka kauzi kamoja kamoja. Unaona mkeka mpaka wewe hivi sasa ilikuwa ni aje? Ilikuwa ni kauzi kamoja ka ungwa na kauzi kangine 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 kikao kimkeka. Na ndio ni fitna inaletwa. Kafitna unajua kamoja kadogo, unaona kasarau na kama ni kitu kadogo, roho yako inakuwa ni roho ya fitna. Inafanya mambo ambayo yanashangaza watu mpaka watu mtu aogope yuko anafanya uogope, roho ishapigwa muhuri. Ndio maana kwenye hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, man taraka thalatha jumaa tubi'a fi qalbihi, mwenye akiacha Ijumaa tatu haendi kusali Ijumaa tatu msikitini, roho yake inakuwa muhuri. Kwa hiyo tujihadhari sana kwa Waislamu na kufanya madhambi, roho zetu zikaja kupigwa mihuri. Kisha Al-Qurtubi akasema kwa nini Allah baada ya roho akataja masikio? Akasema katika hii aya istadalla biha man faddala as-sam'a ala al-basari, kuna watu wamechukua dalili kwamba masikio ni bora kuliko macho, masikio ni bora kuliko macho, kwa sababu masikio yanadiriki hali zote, masikio yanakusaidia kwenye mwanga na kwenye giza, lakini macho sivyo. Waqala aktharu almutakallimin, na wengi katika watu wakutumia falsafa kwenye aqida wakatanguliza macho mbele ya masikio. Ama masala tunahitaji sana, lakini inahitaji ni kwamba Qurtubi anakuambia roho kwa utukufu wake, mpaka kwenye Qur'ani Allah ameiita kwa majina mengi, kadhalika linuthabbita bihi fuada, tunataka kuthibitisha kifua chako. Alam nashrah laka sadrak, hatukukunjua kifua chako, yani roho. Bali akasema kuna wakati hata akili inaitwa ni roho. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, ay al-aql. Katika Qur'ani pako dalili za mtu mwenye na roho, yani kusudi yake, lianna alqalba mahalu al-aql fi qawli al-aktharin. Anasema kwa sababu roho ndiyo sehemu ya akili, ndio kauli ya wengi. Wengi wanasema kama roho eti akili iko rohoni. Wazungu wenyewe watuambia kama akili iko kichwani, lakini sahihi akili iko roho. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la makafiri tumewazungumzia kwa kifupi leo. Kesho sasa inshallah ndio tutazungumzia kundi la mwisho la maajabu la wanafiki. Hilo kundi inabidi ulitegee masikio vizuri, uje na kalamu yako ujiandae kujua alama zao na mafungo yao, ili usighuriki ukaenda kuamiliana na mtu yuko katika hili kundi akakutepetesha. Hawa walimtepetesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasikia habari jinsi walivyotaka kumuua Mtume kesho. Nini Mtume hajawajua mpaka Allah akamletea majina ya watu 14 wanafiki, akamwambia hawa jamaa popote ukiwaona tahadhari nao, hawa ni balaa, hawa jamaa ni katastrofe. Tutasema na majina yao na mafungo yao na kwa nini Allah aliwataja kwa hizi aya 9 zote, na huko aliwataja waumini aya 5. Mlango wa maswali, wallahu a'lam. Naam, kwenye Zoom karibu.
Waiting for pairing.
Tarawih inakuwa mapema siku hizi, watu wanakuwa wanajia kwenye Zoom. Jazakallahu khair. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana ongeze sauti kwa Mungu amsa. Lakini nimesikia kama kitu kama salamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, mi swali langu nilikuwa nataka kujua kwenye swala la hadithi, usahihi na udhaifu wa hadithi. Yaani kwamba nilikuwa nataka kujua, maana tunaambiwa kwamba hadithi kuwa dhaifu au sahihi inatokana na sanadi yake. Sasa mimi swali langu lilikuwa kutaka kujua kwamba nani mwenye haki ya kudhaifisha hadithi au kuisahihisha? Ni kwamba mtu yoyote anaweza, imradi tu akijua sanadi, au inaanzia wapi kujua usahihi wake au udhaifu wake.
Masala ya hadithi.
Naam.
Hadithi kusema ujue hadithi sahihi na dhaifu ni mpaka usome elimu ya mustalah alhadith. Elimu ya mustalah alhadith ni elimu ya mtu kujua hadithi sahihi na dhaifu, na hii elimu kuisoma tu haikutoshelezi moja kwa moja kujua hadithi ni dhaifu au ni sahihi. Inabidi ukishaisoma hii elimu uchukue kipande cha umri wako kikubwa, unawaigia ulamaa waliobobea katika kusahihisha na katika kudhoofisha. Baada ya muda ukishaishi katika hayo maisha ya hiyo elimu ya mustalaha ya kujua hii hadithi sahihi na dhaifu, na huku ukichukua kuwaigia ulamaa wanaoaminika katika kudhoofisha hadithi na kusahihisha, baada ya muda ndio unaweza ukafikia kusahihisha na kudhoofisha. Kuna baadhi ya watu wamevamia hii elimu wakajaribu kuwapinga ulamaa wakubwa, wakaja kudhoofisha hadithi nyingi ambazo ulamaa wakubwa wamezidhoofisha kwa dhana yao, fasau, wakawa walifanya vibaya. Kwa katika elimu nzito ni elimu inaomba utulivu na inaomba uchamungu. Imamu Dhahabi amesema maneno makali sana, akasema ni elimu inaomba ikhlas na mtu kutolala mausiku, iko napambana na kujua hii elimu na bahthi ya hali ya juu. Na washauri vijana wenzangu wasithubutu kuchukua mamlaka ya kudhoofisha hadithi na kusahihisha eti na wenyewe wameshakuwa wanaume, hum rijal wa nahnu rijal. Hii ni kauli ya baadhi ya almaghrurin waliodanganywa na nafsi zao. Wanasema hao ulamaa kibara au ulamaa wakubwa, wao ni wanaume na sisi ni wanaume, hawatudanganyi kitu, lakini hum rijal wa nahnu nashuku fi rujulatina. Tunakwambia wao ni wanaume, lakini wewe tunakushakia wewe mwenye kuwapinga ulamaa, tunakushakia unaume wao. Kwa hiyo hii sio elimu ya kawaida, ni elimu inaomba ukisoma elimu mustalah hadithi, ukachunguza hadithi, ukachunguza kana hii hadithi naona ni dhaifu, rudia kwa alim katika ulama wakubwa vigogo, umfuatilie. Baada ya wewe kujua, mfuatilie. Ukimkosa hukumpata kweli, wewe elimu yako ushaisoma, lakini hujampata alim hata mmoja mkubwa anasema hivyo jinsi ulivyoona wewe, kaa kimya, sisubutu kusema mimi naona ni dhaifu. Tuhumu nafsi yako, ni elimu nzito. Na ndio maana hata ulama wetu wakubwa wa leo akitaka kudhoofisha hadithi, wanaanza kutafuta mwenye amemuafiki katika kuidhoofisha. Naam, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, samahani, naomba niulize swali la pili. Ilikuwa ni swala la kuhusikana na ile swala ulituambia siku ile la kuhusikana na kusoma kuhifadhi aya 10 za Suratul Kahf, kwamba kati kuna moja dhaifu na ingine sahihi. Sijui kama umeshakumbuka. Ilikuwa ni hadithi mbili.
Naam, sawa, acha nikutizamie. Kama itakuwa swali lingine mtu awe anauliza hapa, mimi napiga jicho. Hamna swali lingine.
Lipo la kuandika, naona mtu kaandika, labda angesema mwenyewe apandishe kidole.
Unaweza kutusaidia Mustafa ukamsomea swali lake, maana kuna wengine hawana uwepesi.
Naam. Anasema kwamba swali lake lipo nje ya mada kidogo. Anasema kama mzazi kama alikutwa alizaaga mtoto nje kabla ya ndoa yake, sasa baada ya muda akafa mtoto huyo, je, anaruhusiwa kumfanyia umra au haji mzazi wake au itabidi iwe ndugu zake waliozaliwa ndani ya ndoa? Ndo swali lake. Sio, limeeleweka?
Imeeleweka, imeeleweka.
Naam.
Kumfanyia umra mtu sio mpaka awe mzazi wako. Mufti mamlaka Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh hafidhahullah wa raa, mufti kwa mamlaka kwa leo, ambaye ndio mufti wa leo. Kuna baadhi ya ulama amesikia kama walikufaga bila kufanya umra, akawafanyia. Miongoni mwao Ibn Hazm. Katika bahthi zake alijua kama Ibn Hazm hakufanya umra, akamfanyia umra. Kwa hiyo na mtoto wa nje ya ndoa anaweza kumfanyia umra mzazi wake aliyemzaa nje ya ndoa. Wallahu a'lam. Naam, sawa.
Na mimi nasubiri ya kwangu, mimi nasubiri la kwangu kama umeshapata.
Hakuna lingine.
Naona kama hakuna lingine, ni ile hilo.
Sawa.
Naona kuna mwingine kaandika, katoa salamu, kasema kuwa shekhe, ikiwa nimeshtuka muda wa adhana nikakula, je, hapo nimehesabiwa kula mchana au?
Arudia tena.
Kasema katoa salamu, kasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ikiwa nimeshtuka muda wa adhana nikakula, je, hapo nahesabiwa kwamba nimekula mchana au? Yeye anamaanisha kula daku.
Naam, ukishtuka muda wa azana, ukishtuka muda wa azana vizuri usinani, vizuri usili. Ukishtuka muda wa azana vizuri usili, inakuwa ni wakati wa tayari, wakati ushaisha wa kula daku. Lakini kama alifanya hivyo bila kujua, somo yake nakubaliwa inshallah, lakini asirudi kufanya tena hivyo, sababu alikuwa ajui. Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Naam, kama hakuna swali lingine tuingie kwenye swali lako.
Naam, naona hakuna. Naona wameuliza tena huku, mtu anasema kwamba ni yapi malipo ya kuswali witri?
Malipo ya kusali witri, Aba Dharr anasema amehusia Mtume sallallahu alaihi wasallam nisifanye vitu vitatu. Kitu cha kwanza, nisiache kusali rakaa mbili za duha, na nisiache kusali kusaumu siku tatu kila mwezi, na akanihusia nisilalage bila witri. Witri ni ngao ya mtu. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayesali na imamu wake sala ya usiku ya tarawih akavumilia mpaka sala ikaisha, anaandikiwa amesali usiku. Hiyo ni fadhila za witri ndani ya jamaa na nje ya jamaa. Hadithi ya kwanza ni nje ya jamaa na hadithi ya pili ni ndani ya jamaa. Kwa hiyo mtu asithubutu kulala bila witri. Ni kinga kwake, sababu ukilala na witri unakuwa utawaza, ukilala na udhu shaitani akujongelee. Ni muhimu sana. Naam. Soma swali lingine usikie.
Huyu anaona anasema kwamba ukiswali witri kwenye tarawih unaiswali tena kwenye tahajjud.
Ukisali wakati wa Mtume swalla sallam hapakuwa swala mbili ya tarawih na tahajjud, hapakuwa hizo swala, ilikuwa ni swala ni moja. Kwa hiyo tufanye sunna ndio vizuri, ima usali tarawih hasa mwanzoni mwa Ramadhani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 20. Bora ni kusali tarawih kwenye jamaa mwanzo wa usiku baada ya isha. Imamu Ahmad alimuuliza, unaonaje mtu asali Ramadhani tahajjud, yani asali peke yake mwishoni mwa usiku, kwa sababu sala ya usiku mwishoni mwa usiku ndio bora, pale katikati ya usiku mpaka ukaweka witri mwishoni, ndio sisi tunakuwa tunasali. Imamu Ahmad akasema la, hapana, akisali pamoja na Waislamu kwenye jamaa ni bora mwanzo wa usiku.
Ama ikiwa ni 10 la mwisho, hapo ndo mtu anaifika anaipeleka katikati ya usiku mpaka mwisho wa usiku. Ndio kabisa ilikuwa inasaliwa wakati wa Mtume na ndio bora, na Allah anajua zaidi.
Kuna mwingine naona kauliza tena,
Naam,
anasema kwamba swali lake lipo nje ya mada. Je, nikiwa nataka kuolewa niko na kaka yangu wa nje ya ndoa, ila mimi ni mtoto wa, nadhani anamaanisha wa ndani ya ndoa, anaweza kuwa akanipana kama ikiwa baba yetu sio mmoja, tunachangia tu mama?
rudia tena.
Kwamba nadhani anataka kumaanisha kwamba ikiwa yeye anataka kuolewa lakini yuko na kaka yake ambaye hakupatikana kwenye ndoa ya baba yake anamaanisha, halafu kwamba akitaka kuolewa yeye anaweza akawa wali wake yule kaka yake, kama ikiwa baba yao sio mmoja, wanachangia mama tu.
Kama ni nje ya ndoa, kakake ni nje ya ndoa, haitoshi, hata kuwa walii wake, hata kuwa walii wake, walii wake ni wa ndani ya ndoa, wa nje ya ndoa hapana.
Labda na mimi niongezee kidogo hapo shekhe, kwamba ikiwa kwa hao watu ambao walifanya ndoa zao pengine labda zilifungwa kwa njia hiyo, halafu wameshafikishiwa ujumbe, wameambiwa kwamba bana, ndoa ya namna hiyo haikutakiwa kufanya. Sasa hapo wenyewe hukumu yao ni nini? Kwamba wanatakiwa wafanye nini? Au ikiwa wameambiwa halafu hawakubadilisha chochote, hukumu yao ni nini hao?
Inabidi warudilie ndoa, kama wakubadilisha wako kwenye wanazini, inabidi ile ndoa wairudilie kabla wajajua wanasameheka, lakini wakishaambiliwa hawasameheki tena. Na kabla wajajua wale watoto watakao waliwazaa ni ndani ya ndoa, lakini baada ya kujua wakiendelea vile vile, watoto watakaowazaa baada ya hapo watakuwa ni nje ya ndoa.
Alafu kwenye mirathi ya watoto, kwa hiyo wasipewe kabisa fungu kama watu wahesabiwe kama watoto wa nje ya ndoa.
Watoto wa nje ya ndoa hawarithi nao, hawarithi. Ikiwa labda warithi wakikubaliana na watu wape, sawa, inajuzu wawape, tukubaliana, sio tu kulazimisha baadhi.
Na naona hakuna swali nyingine.
Sawa, ile hadithi ziko hadithi mbili. Hadithi ya kwanza au tatu, ziko tatu, matamshi yanatofautiana. Ya kwanza, man hafidha 10 ayat min awwali surati al-Kahf usima min fitnati dajjal, atakahifadhi aya 10 za mwanzo wa suratul Kahf atalindwa na Masihi Dajjal. Alipokea Imam Ahmad na Muslim na Abu Daud na Tirmidhi na Nasai, hadithi Abi Darda. Na bako matamshi mengine alipokea Ahmad pia na Muslim na Nasai na Ibn Hibban kwa hadithi ya Abu Darda, man qaraa al-ashra al-awakhir min surati al-Kahf usima min fitnati ad-Dajjal, atakaye soma aya 10 za mwisho wa suratul Kahf ataokolewa na Dajjal. Na matamshi mengine Anasema matamshi mengine anasema man hafidha, matamshi mengine anasema man hafidha au man qaraa thalatha ayat min awwali surati al-Kahf usima min fitnati dajjal. Atakaye soma aya tatu mwanzoni mwa Suratul Kahf atalindwa na Masihi Dajjal. Haya matamshi kwanza ya hii swali lako umeuliza, wa ila swali linaweza likaulizwa kwa njia nyingine, nayo ni je, Suratul Kahf tunaisoma Ijumaa au nikija swali hivyo mtu anaweza akajibu kivingine, lakini nakumbusha kwa watu watakasikia hii swali waweza kusema mbona sikutaja Ijumaa? Ni kwa sababu swali kisi lilivyokuja halikutaja Ijumaa. Swali limekuja, je, ni aya tatu, ni aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf au ni za mwisho wa Suratul Kahf ndio zinasomwa? Ndio swali limekuja, na ndio maana najibu ile swali. Na pako matamshi ya nne hii hadithi moja, man hafidha 10 ayat min kana hii ni ile matamshi nishaitaja. Kwa kifupi, kuna matamshi mengine hapa tuchakachue masala ni kwamba hizi hadithi za mwisho wa sura ya Kahf aya 10 na za mwanzo wa Suratul Kahf aya 10 na aya 3 zote ni sahihi na ziko kwenye Sahihi Muslim, lakini kuna ambazo mpokezi amekosea kwa sababu njia ni moja kutoka Abu Darda. Haiwezekani njia moja akisha matamshi yawe tofauti. Ingelikuwa basi labda ni maswahaba tofauti, tungesema huyu alisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aya 10 za mwanzo na huyu alisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aya 10 za mwisho. Lakini sasa njia ni moja, kwa hiyo kuna ambao wamekosea, na ndio maana Sheikh Al-Albani kwenye silsila tu al-ahadithi al-dhaifa akasema hadithi ya mwenye atahifadhi aya 10 za mwanzo Suratul Kahf alipokea Hammam, na atakayesoma aya za mwisho Suratul Kahf alipokea Shu'ba. Kisha akasema baada ya elimu ya hadithi nzuri ndefu, akafika nafupiza, mimi ndio nakufupizia. Akasema kuna makosa hii ya kusema aya 3 ni makosa, na hii ya kusema mwisho aya 10 za mwisho ni kosa. Akasema awwalul kahf alhadithu fataratan Kana yaqulu 10 kama hiya riwaya Ahmad wa Muslim anhu, wa taratan yaqulu Shu'ba, wa taratan yaqulu thalath kama fi riwayat at-Tirmidhi hadhihi wa hiya shadha qat'an, wa taratan yaqul akhir al-kahf, wal ukhra yaqul awwal al-kahf, wa hiya as-sawab kama bayantuhu fi al-masdar al-mushar ilayhi al-an. Zingine za kubakia zote ni shadha, zimepinga upokezi wa wengi. Kwa upokezi sahihi atakaye hifadhi, upokezi sahihi atakaye hifadhi aya za mwanzo 10 za Suratul Kahf atalindwa na Masihi Dajjal. Upokezi sahihi. Zingine kwa sasa sahihi, japokuwa kwenye Muslim. Kwa hiyo mtu ajitahidi kuhifadhi aya za mwanzo 10 za Suratul Kahf, ziweke kichwani, utapata ujira wako, utalindwa na Masihi Dajjal. Ama ukijalia kila mwisho, kila Ijumaa unasoma Suratul Kahf, basi utaingia kwenye hadithi nyingine isemayo man qaraa suratul Kahf kanat lahu nuran. Tuache hii ya Ijumaa. Man qaraa suratul Kahf fi yawm al-jum'ah adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, atakayesoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa, Allah atamwekea nuru kwenye hiyo Ijumaa yake yote, hiyo wiki yake yote itakuwa na nuru, itakuwa kwenye baraka na maisha mazuri. Nuru kwanza ya duniani kabla ya akhera. Sadiqni, nikubalie, nimejaribu hadithi nikaiona, na ni hadithi sahihi, na kuna waliojaribu kuidhoofisha, lakini kwenye elimu ya hadithi hawako sawa, walikosea. Wallahu a'lamu bisawab, na Allah anajua zaidi. Sasa tumemaliza eh?
Naam, nadhani tumemaliza. Sema labda niongezee tu kidogo hapo muda wa kuisoma, maana nimesahau kidogo, nimepoteza kumbukumbu. Muda wa kuisoma ni ile magharibi au alfajiri au asubuhi?
Naam.
So, muda wa kuisoma Suratul Kahf mtu anaweza kaisoma magharibi, yani ile Alhamisi alafu magharibi ikiingia, au hadi alfajiri au asubuhi. Muda anaikuwa kuisoma, mtu anaisoma muda gani?
Asante, swali zuri sana. Ibn Taymiyyah anasema unaweza kaisoma Suratul Kahf Ijumaa pale ambapo inachomoza. Leo tuko siku leo tuko Alhamis, kesho Alhamis ikishafika magharibi ndio wakati wake, inaisha wakati wa magharibi ya Ijumaa, yani magharibi ya Alhamis ndio wakati wa kuisoma mpaka magharibi ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa magharibi kisha ingia, sio tena wakati wake kuisoma, lakini unaweza kuisoma hata baada ya Ijumaa, ukasoma hata baada ya asri Ijumaa kasoro magharibi. Sawa. Kuna mtu nimeona anasema anauliza swali, karibu.
Naona kuna mtu alikuwa kaandika anasema kwamba ikiwa unatumia simu yako, yani unapita mitandaoni unatumia simu ukakutana na posti ya mziki, sasa saumu yako inakuwa imeharibika, imepungukiwa na kitu au unapata dhambi tu?
Somo yako ipo, lakini usitizame mziki. Ukiona post usitizame, pita, kwa sababu huenda ulikuwa hauna hiyo nia ya kutazama muziki, ulikuwa na nia labda unatafuta kuona mawaidha kama jinsi inavyokuwa kwenye YouTube. Mtu anataka kwenye YouTube atafuta mawaidha akajikuta alipitia muziki. Usiuone, upite, usiusikizi, upite maadamu ulikuwa unayo nia. Lakini leo ukiikalia unauona, acha kwanza nipige chabu, ukaridhia, kuna kwa tatizo.
Usifanye hivyo, upite uachane nao. Tunaingia kwenye aya, Allah na wasifu wa Mungu anasema walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Wacha Mungu ni wale washuhudii upuuzi, wanaupitia tu, wanaupitia haraka haraka, hautizami. Kwa hiyo ukipita kwenye YouTube ukaona, pita zako jende, sio tizami. Wallahu a'lam, Allah yajazak. Naam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Bado nataka kusema Mustafa. Ingawa Sonia leo nimeuliza swali.
Ah, hapana, hapana, shukran, shukran.
Sawa, subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.